Lakini msukumo ulionipelekea kuingia mada hii ni maneno ya bwana mmoja ambaye nitakuja kuyataja vizuri, aliyokuwa amesuhubiana na watu na akalizuru kaburi la Sheikh Sumaiti, kwa alivyosema liko mbele ya msikiti wa Ijumaa, sijui kama ni Malindi hapo Zanzibar, lakini ile video yake ipo na hutuba inayofuata biidhnillahi taala, Allah akiniafikisha kama itakuwa ni ijayo, lakini hii ni ahadi na nitaomba, japokuwa napewa hizi hutuba, lakini nitaomba niendelee. Maneno yake ni maneno ya hatari, yamerushwa katika mitandao na watu wameyasikia. Huyo ambaye ni mjukuu wa Sheikh Abdullah Saleh Farsy, nitakuja kumtaja na maneno yake. Amezuru kabri la Sheikh Sumait na akawaeleza watu kwamba yeye, nitakuja kueleza nassan, yani harfian haya maneno, lakini madhumuni yake alikuwa hajawahi kufanya umra mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo akatoka huko akaja pale kaburini kwa Sheikh Sumait akaieleza haja yake. Baada ya pale jioni akahudhuria futari. Kwenye futari akatokea mtu akamuuliza, ushawahi kufanya umra? Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Akasema bado. Leti passport. Anasema safari ya umra ikawadia, akaenda umra, akaenda mpaka Ethiopia, akapanda pale Saudia Airline, akaenda mpaka zake Makka, Madina, akazuru kabri ya Bwana Mtume, akatoka hapo akaenda Makka, hakulala Makka wala Madina. Anasema ni safari ya ajabu, nilipokelewa na mtu mrefu. Alafu mwisho akawaambia vijana, mkiwa nyie vijana wale ambao wapo pale kwenye kaburi, sababu ni video unaona, mkiwa na matatizo njooni, nyinyi mna matatizo mengi. Tena ukisimama hapa unawapata watatu, yani kwa sababu ile makaburi yaonekana yako zaidi ya moja. Haya maneno ni maneno yanaumiza kwa mtu mwenye imani. Kuona katika wakati huu atokea mtu babu yake Sheikh Abdullah Saleh Farsy, bila shaka pamoja na mapungufu aliyokuwa nayo, lakini alitetea sunna na hakuwa na itikadi hiyo, na ameandika kitabu Bid'a, kitafuteni cha Sheikh Abdullah Saleh Farsy, akipinga bid'a nyingi, na ndio sababu ya kufukuzwa Unguja. Atokea mtu anaeleza kwamba kaweza kufanya umra kwa sababu ya kuja pale kwenye kaburi akataja haja zake. Katika wakati huu miji na watu wamesoma, miji na watu mashekhe, hatuwezi kukubali. Katokea mtu ni safihi na kuambia watu njooni mkiwa na matatizo. Sasa huyu tutamuendelezea silsila yake. Na yuko mwingine shekhe mmoja nadhani wa Kichangani ameongea siku nyingi, pia tutamuambatanisha maneno yake biidhnillahi taala, kwa sababu inaonekana sasa watu wanataka kurudisha umma katika shirki ya kuabudu makaburi. Mtume anatuambia tukiwa na haja zetu tumuombe Allah. Anamwambia Ibn Abbas, fa idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah. Mtume atuambia hivi, Mtume atuambia aqrab ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Mtu anakuwa karibu na Mola wake pale anapokuwa amesujudu. Fa akthiru du'a, pale ndo zidishani dua. Atokea mtu aambia watu mko na matatizo njooni kaburini. Hatuwezi kukubali biidhnillahi ta'ala, na tutakuwa tayari kwa nafsi zetu na familia zetu kutukanwa na kubezwa, na ikiwezekana labda kuchongewa kwenye serikali, sababu inawezekana watu wengine wanajaha katika serikali, lakini tuko tayari kwa hilo, lakini tutapambana na watu wa design hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu.